Jambo la kwanza tunamshukuru zaidi Mwenyezi Mungu, na tulijipanga zaidi baada ya ile mechi iliyo nini ile tulio, yani tulifungwa goli 3 hapa na zilituuma sana, na wachezaji wetu wengi walikuwa na maumivu zaidi. Sasa tumewaweka ni vijana leo, bila shaka tumewaona wapya, tumewatia mbinu fulani, na ndio maana leo mchezo wao ulikuwa ni mzuri zaidi, na Mwenyezi Mungu ametujalia tumeondoka na point 3. Yani tuongee tu ni kiujumla, msimu huu ligi ni ngumu zaidi, si ya nyumbani wala si ni ugenini. Alafu na vile vile ukiangalia zaidi sisi timu yetu sio, yani bado sio ile kubwa zaidi. Ukipata ni kama vile ni injuries za watu ni wanne tu, basi inakuwa timu yako lazima ni taluzi zaidi, na ndio maana tumejionea leo tumewajenga ambapo ni vijana wapya, ili mradi wale waliokuwa na mainjury tumewaweka nje na tumewasamehe zaidi ni kwa muda huu. Yani bila shaka tumejionea wote, yani kaliokoa goli la uwazi zaidi, kwa hiyo ameibeba timu yangu yote, na ndio maana nimeondoka hapa nikaenda nikamkumbatia kule. Ni Azam, yani ni wachezaji wengi ni wazuri, ni kwa individual. Sasa mkipaki basi mnawaruhusu zaidi ni kulisogea goli, kuzikebu zile shuti na kama zile foul ndogo ndogo, na ndio maana tuliamua tuwafuate kwao, yani ili ni wasipate chance ni ya kutueteki huku goli ni kwetu.